Kamata Marc chapitre 16 verset 7. Basi Marc chapitre 16 verset 7.
Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, Sura zake 16, mstari wake ni wa 7.
Ndio. Ya.
Lakini enendeni zenu,
Ndio.
mkawaambie wanafunzi wake,
Mkawaambie wanafunzi wake
na Petro
na nani?
Ya kwamba amewatangulia kwenda Galilaya.
Amen. Kwa majina bananitaka Daniel Emmanuel. Niko mtumishi mdogo sana wa Mungu na niko mwanzilishi wa maono ya La Trompette de la Gloire. Niko na somo inasema na Petro naye. Na Petro naye. Angalia tu 20 minutes kusudi nifunge kitu. Tuliongea sana mu wiki mzima. Unajua mu maisha yote kuna kuwaka ce qu'on appelle deuxième chance. Deuxième chance. Mkianza safari na mtu alikukosea, usimutupe kwa haraka, lakini umpatie deuxième chance. Pana mtu mmoja alisemaka kosa si kosa, lakini kosa ni kurudilia nini? Kosa. Pana mtu matezi kukosea, kumbe alikukosea paske hajafunzwa kwa vitu vya alikukosea ndani. Pana wengine watu wenye tuko na tupa, kumbe ni mafaida ya kesho paske hatukuwapatia deuxième chance. Taelewa bien mu nguvu za Mungu mwetu tunaamini na Mungu mwenye niko na kushuhudia hapa, pana wakati naye anatupatia ka deuxième chance. Na deuxième chance ni kiwango fulani yenye mtu atazipatia mtu kusudi ya kuonesha uhakika fulani, kusudi ya kuonesha upendo fulani, kusudi ya kuonesha faida fulani. Mungu mwetu tunaamini hayaumbaka mtu 100%. Andika bien. Mungu mwetu tuko naye hayaumbaka mtu 100%. Na tena hayaumbaka mtu 0%. Nasema bien. Mungu mwetu tunaamini hayaumbaka mtu 100%. Parce que Mungu akiumba mtu 100%, deuxième chance haita existe. Sema amen. Mungu akikumba 100% mama, deuxième chance haita existe. Na pena Mungu akikumba 0%, tena deuxième chance haita existe. Utezi zania uko wa grave sana, kumbe hauyakuwaka wa grave, lakini uko gisi Mungu anapenda huko. Utezi zania wewe ndio masikini wa mwisho, kumbe nyuma yako pangali mwingine motezi saidia, tandis que wewe uko nalia msaada kwa wengine. Nafungula parenthèse ya kwanza. L'humilité c'est quoi? Humilité joi iko na trois parties. Partie ya kwanza, benye biko chini yako bakutii. Usipimake kujihumilie kwa mtu mweko chini yako. Dede, humilité. Unapaswa tembea na mtu wa niveau yako. De trois, humilité. Unapaswa obéir watu wenye biko juu yako. C'est ça l'humilité. Humilité yako kutembea sa monsanto hapana. Mais humilité ni kuelewa hivi vitu vitatu.
Mtu mwana kuombeaka hauyakwaka wa kwanza na hauyakwaka wa mwisho, lakini huko gisi Mungu anapenda ukue ndani ya historia yako. Nasema bien, palikuwa mtu mmoja alikuwa mta Sauli, na huyu Sauli alikuwa mrefu sana kushinda watu wote wa Israeli. Alikuwa na mabega ya mrefu, lakini akajiita mrefu paske hayakutananaka na mrefu. Me nikapenda Mungu hakupenda Saulo aingie mkaburi na yakutanana na Goliathi mrefu kumzidia. Kumbe kwa hiyo nadhaniaka kwenye huko haukuwe pale, lakini nakuombea Mungu akukutanishe na watu wa zaidi yako, wakufunze zaidi gisi huko. Sogeza tena amena nisikie. Munjia yako Mungu akusogezee mtu mwenye anakuzidia pesa kusudi na wewe uanze jifunza kwake. Muhuduma yako Mungu akusogezee watu wenye wanakushindia mapotentialite kusudi na wewe jifunze kwao. Mungu asiweze ruhusu irudie mbinguni na ya kukutanishaka na watu wakubwa. Hii neema mimi naiweka ndani ya maisha yako na pia ndani ya njia yako, pia ndani ya mipango yako. Tena mimi nakuombea Mungu. Na mtu akasema juu uone mbali inalomba unapita ama unatema kwenye mabega ya watu washakaona wapi mbali. Napita pale. Deuxième partie, kisha ningie ku troisième conclure. Vita ilikuwa mbinguni na ilikuwa vita ya shetani na malaika za Mungu. Sitenga mu mystère ya Eden. Parce que conflit ya diable shetani na mbingu haiko juu ase Mungu alikuwa superieur ke hapana. Mungu aliumba place ya kabambi, akakamata shetani akamtia mwele place banaita Eden. Mwenye Eden ile mulima mtakatifu ya Mungu, shetani ndio Mungu alitiaka pale. Sasa tena Mungu naye tena akakamata tena ile Eden akaigabula, akapanda mo mtu wa pili mwenye aliumbaka. Sasa shetani akasema no, koma huu mtu anakuya nivamia mu place yangu. Pale ndio kwenye conflit ilianzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mais siko pale. Mais sasa biko napigana, tandis que shetani alikuwa anafanya saa ya adoration na louange. Anatoka Eden, anaenda kutrone, anaabudu, après kuabudu anarudia Eden. Amen. Asa sa vita inaingia ndio kwenye niko. Andika vitu mbili yenye shetani alikimbianaka. Na ndio mission ya Yesu kukia kudunia. Vitu mbili ndio mystère ya tomba. Kitu ya kwanza, shetani anamsukuma mumbingu. Ufunuo sura yake ya 12. Après kumsukuma mumbingu, akaendana na kanzu ya mbingu, robe ya gloire ya mbingu akaikimbia. Ya pili, mamlaka sa vile fungulo. Parce que utasoma Biblia bien, wote mwalikuwa nakufa à l'époque. Ukuwe nani, ukuwe nani, utaenda mu prison Hades. Donc alikuwa na mamlaka ya kufunga. Ukikufa bana kushusha tu kule, hautaenda mbinguni. Penye balijaliwa neema ni wale wenye balipanda bakonja mauti. Me wote mwalikufa l'époque, alikuwa nenda wapi? Hades. Na ukisoma bien Matthieu chapitre 4, anaenda tenter Jésus. Anamwambia kama uniabudu nikupatie hii ufalme yote. Parce que iko na robe ya gloire. Mais Biblia inasema no, Mungu akasema koma robe itabakia kwa shetani na fungulo itabakia kwa Adamu wa kwanza alishindwa paske Adamu alijikuta tu. Kilifanya Adamu ashindwe ni vitu vitatu. Ya kwanza, Adamu alishindwa paske hakunyonya. Hakunyonyaka. Ya pili ilifanya Adamu anashindwa, hakuzaliwaka. Na ya tatu ilifanya Adamu ashindwe, akaanza panga manyama majina, lakini hakukomprendre le mystère. Mais nikapenda deuxième Adam yakasema na corriger erreur ya Adamu ya kwanza. Biblia inasema bikira akachukua mimba. Après bikira kuchukua mimba akamzaa nani? Akamzaa mtoto. Yesu akaitika ingie mtumbu ya mwanamke pendant 9 mois. Après 9 mois akaitika acheze na wenzake watoto. Attention, nafuta parler kitu hapa. Mamangu moko hapa, attention. Utezi zala mtoto ni wako, lakini mbele ya Mungu ule mtoto kosa ni ministre wa kesho, iko sasa ni pasteur wa kesho. Na soko na mtoto uko unajua kama uko na deux responsabilités. Responsabilité ya kwanza, umuongoze katika njia ya Mungu, na responsabilité ya pili, ule mtoto mule katika malezi mazuri. Paske kwenye hautafikaka ule mtoto moko naye atawezi kufikisha hapo. Jina yenye hauna mtoto moko naye atawezi kupatia. Kwenye Bwana alikukatalaka na vikeshia pale. Mesema sasa vile watoto ingali nao matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu akanyonya, akaishi bien. Après kuishi bien, nikapenda Esai anasema bien chapitre 9 verset 6. Kwa ajili yetu tumepewa mwana, mtoto amezaliwa. Ça c'est deux choses différentes. Mtoto ni par rapport ya Marie na Joseph, mais mwana ni par rapport ya Mungu. Mungu hakutupatia mtoto, mais Mungu alitupatiaka mwana. Parce que mbingu hakukwake watoto, mais mumbingu muko njo wana. Par rapport ya Marie na Joseph, mtoto amezaliwa. Ukiangalia bien wenzetu kule bangali na stati yao na wanatia mtoto kuliziba. Ule haiko Mungu wangu. Mais Mungu wangu mie ni share. Mungu wangu ni jitu. Mungu wangu ni mkubwa zaidi ya wakubwa. Mungu wangu ni maître zaidi ya wa maître. Mungu wangu nikimuita anasikiaka, nikimuita anasemaka na anatembeaka katikati yetu. Na ndio maana Mungu tunaamini haiko mtoto kuliziba ya mama, lakini ni mwana anayetetea baba kwenye baba afikake. Kama mwana iko anakamataka responsibility. Asa shida zikakuwa, ziki zikakuwa, mabaya ikakuwa, kila kitu kikakuwa. Na pale omata Israeli iko na loi moya, kifanya zambi unaenda kwenye kuhani na ng'ombe yako, anapurifie zambi yako. Mais mie mataifa sasa, mie na wewe atoko tajiri, kama tu uko mtaifa na parfi hautavukaka. Israeli kitenda mabaya, sa vile mi woko Mwisraeli na mie niko mtaifa, wokizini utaenda kwa kuhani na kusamehe, lakini mie nikizini na nikwe na vya kunitoshesha zambi habatanitika. Juu ya nini? Niko mtaifa. Na shida ikaingia sana, probleme ikaongezeka sana. Siku moja Mungu akaikala mbingu akasema ni mtume nani? Malaika zikachungulia zikaona kudunia, zikasema shia tutaenda kule. Wazee 20 wakasema mzee, hii affaire haiko affaire ya kwetu. Wenye wai wane wakasema no, hii domain hatuijue kabisa. Malaika wakakunja mabawa zao wakarudia nyuma. Na hao malaika walirudia nyuma juu ya nini? Paske malaika zenye shetani waliendanaka nazo walijikabula munini msehemu tatu. Sehemu ya kwanza kuko Malaika wenye shetani alibebaka bakaingia kwa hii dunia, bapili bakaingia kubahari, na batatu bakabakia muanga. Hawa batatu balibakia muanga paske bana regrete kwenye wanatoka jo kwa mzuri kuliko kwenye wanaenda. Usipimake regrete début ya kitu, mais uregrete fin ya kitu. Shetani alianza na gloire, utukufu, mais anamaliza na moto. Mais mie na wewe tulianza na uzinifu, lakini tutamaliza na utukufu. Ndio maisha hii. Alianza na utukufu, atamaliza na moto. Mais mie na wewe tulianza na mabaya, mais tutamaliza na nini? Na utukufu. Jichapie makofi kwa ile neema. Na maandiko yanasema bien, ni heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Yesu ni mwanaume kweli. Juu mimi najiulizaka, Yesu angekuyaka mwai wakati ya leo, kasi tuko wageni ya nani? Juu tu watu nihubiri hawa, juu tu nihubiri injili. Ni shida. Après pa mwanaume akashuka. Sabi kuna muone kwa cheza na benzake. Benzake wanazania ni wa niveau yao. Benzake wanazania ni mtoto wa mkartie moya. Kumbe jamaa iko na ngoya tu objectif efike. Usiwezeke jidévoiler na uyafika kwa objectif, batakuwa mbele ya wakati. Mtu wa pie anajifuchikaka kwanza. Sana afika kwa objectif ndio anajidévoiler. Jésus alijidévoiler mu 30 ans. Bakona jamaa anakamata rabo, anaenda anaanza tengeneza mbao, iko na randa mbao bien. Bakamwita mtoto wa mseremala, akatengeneza viti na vitanda. Kumbe haiko jo objectif. Penye uko nafanya mna kivale ni accessoire, hayakuwa objectif. Penye uko napitia mna kivale ni accessoire, hayakuwa objectif. Sa Mungu atakufikisha kwa objectif, penye uko nafanya itakuwa palmares, itakuwa masefe. Niliona watu balikuwa nachuruza kalanga, kumbe niveau yao ya kalanga, mais un jour iba ministre. Objectif inaanzia mu petitesse, inaishia mu grandeur. Kapenda Jésus akaenda fanya urafiki na mbao, parce alijua kama hii mbao niko nafanya nao urafiki ndio siku moja itanisaidia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akajitengenezea mbao, na siku moja mbao ndio kasema no, haina problem.
Ndio.
Apre kujitengenezea mbao, akapeleka mbao kumugongo. Mais alifika Goligota, mbao yenye alijitengenezea na mbao yenye alipeleka ikasema niveau ya Goligota, acha nikuremercier parce que unanipatia valeur. Katikati ya mambao yote kuko mbao yenye libeba mwizi, kuko mbao kabeba kahaba, mais hii mbao yenye ilipeleka Yesu ndio wanaita msalaba ya Goligota. Yesu alipeleka msalaba chini, mais alifika Goligota, msalaba ikasema no, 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 haiko tena wewe ndio utanipeleka, mimi msalaba ndio nakupeleka. Probleme yenye iko nakupeleka, probleme yenye uko napeleka, patafika wakati ile probleme iwe juu sasa unakuwa yulu ayo inakuwa chini. Magonjwa yenye uko nayo patafika wakati yenye utakuwa yulu au unakuwa chini. Sasa alifika Goligota, msalaba ikasema ngwami nikubebe, na msalaba kaobei. Mwanaume akaingia kumsalaba sasa. Kumbe evre yenye uko unafanya leo, kesho itaweza kupeleka. Kazi yenye uko unafanya leo, kesho itaweza kulipia manyumba. Wewe uimbe na uaminifu, paske Mungu atalokalize mtu hapa anatoka mbali. Siku naimba na ile huduma yako unakutana kontake. Umu mtezingia gari, umu mtezingia mangombe, maferme, umu mtezingia mavisa. Ambia mwenzako usisahau kazi.
Mwambie pia usisahau kazi. Mwambie mwa hii ufufuko leo. Mwambie pia mwa hii ufufuko leo. Penye ulikuwa na dharau, usilizarau tena. Probleme haiko kuanza kuchuuza makala. Mais probleme wapi kwenye makala itanipeleka? Probleme haiko kupiga bloka. Mais probleme wapi kwenye bloka itanipeleka? Pana wengine wanaweza shota mai, wakaingia mubloka, bakakuwa wa maso, leo wanakuwa wa engineer ma opportunity. Balianzia mchini wakaishia juu. Kile tuko nafanya leo ndio vitatupatia jina. Jina iku yake bure, jina inakuja na kazi. Kama unapenda tukupatie jina, fanya kwanza nini? Kazi. Na kama Yesu ni Bwana mabwana, pana kazi kwanza yenye alifanya, juma mpatie merit. Fanya mwenzako hivi.
Pima
Fanya hivi nione.
kazi unyumba ufanye kazi.
Na kama una kazi Mungu akupatia. Nasema kama una kazi Mungu akupatia.
Kekoka.
Attention. Na sio unafanya kazi, ukuwe mwaminifu mwa ile kazi. Juu mimi naambia kama mtu cheza na mimi ni bula hata kichwa. Mimi usinitoshe gorge. Na usiwe Biblia pembeni yangu. Jujo kazi. Batezi nibeba manguo yote haina shida. Batezi nitia mu desert haina shida. Mais shida mu desert nini tapasula maji? Kote kwa tezi kupeleka haina problem. Mais probleme kenye uko nacho ndio kitakupasulia maji. Mungu akaambia Musa, uko na nini? Musa akamwambia, Baba, niko na fimbo. Mungu akasema, okay, ile fimbo usizarau, paske ile iko na mystère. Itaenda mu desert, inaongea na mwamba, itaingia kubahari na pasula, na prepare itameza manyoka ya Farao. Kenye uko nacho Mungu atezi kukutumia, kinapiga shetani, kinapiga magonjwa, kinapiga njaa.
Yes. Hey. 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 Hey.
Kenye uko nacho kitakupeleka mbali.
Hey. Hey.
Usikizarau, nasema usikizarau.
Hey. Hey.
Kenye uko nacho kitakuinua.
Hey. Hey.
Kama ni huduma ikuinue, kama ni pesa zikupeleke mbali, kama ni uchuruzi ikusogeze mbali, kama uko taksimene Bwana akupeleke mbali. Papa Baraka, kenye uko nacho kitakupatia jina.
Bakie bi. Tata. Kelele.
Yenye iliwa Goliath ni lijiwe tu. Daudi angizarau lijiwe, Goliath angebakia tukana Mungu. Lijiwe inapatia Daudi fungulo ya royaume. Karama yako ile kupatie place katikati ya watu. Nasema huduma yako kupatie place katikati ya watu. Nasema mafanikio yenye uko nayo ikupatie place katikati ya watu. Andike maneno hapo. Siku Mungu atakuumbaka mweusi, ujifanye mzungu, una détourner plan ya Mungu ndani ya maisha yako. Narudia kusema bien. Siku Mungu atakuumba mfupi, ufanye majimnastike juu kuwe mrefu, una détourner plan ya Mungu juu ya maisha yako. Siku Mungu atakuumba wa mwembamba, kisha wewe unajifanya unakula sana unanenepa, una détourner plan ya Mungu juu ya maisha yako. Acha nifungule maneno, sitaacha vile. Mungu kuniumba gisi niko, aliwekaka vya niveau yangu, akaweka njia ya niveau yangu, akaweka batu ba niveau yangu, akaweka mambo ya niveau yangu. Asa nikishange sura, deja mimi na change dessin ya watu juu ya maisha yangu. Kwa mwingine pa mwenye anipendi tu mimi nahubiri, me sura yangu tu akiona inamletea tu wengine upako moyo. Kuko mwingine mimi nahubiri hapa hatabarikiwa, mekimo yangu tu inamubariki. Asa ukishange kisi Mungu alikuumbaka, Una détourner plan ya Mungu juu ya maisha yako. Fanya mwenzako hivi. Mwambie usibadilike gisi Mungu alikuumbaka.
Usibadilishe na usibadilishe.
Mwambie bakia gisi huko.
Baki.
Mwambie bie iko sababu urefu yako njoo baraka zako, iko sababu fupi yako njoo uzuri yako, iko sababu nene yako njoo biko natafuta.
Amen.
Biko natafuta watu sawe.
Yako.
Me ukijiongeza unapoteza opportunité.
Hey. Hey.
Ukijipunguza unapoteza opportunité.
Hey. Hey.
Bakia gisi upo.
Ndio.
Sa Bwana atakuya atakukutana gisi uko.
Ndio. Ndio.
Robo se branche de guy.
Bakandala.
Robro se pri de sasha.
Ekolobele ya se.
Robro sakai de vi.
Ende kengelele.
Bosaka deri bosaka.
Ayate kolobe.
Pese qui devant de pas.
Ikosome tati la rabanda.
Ça quelque chose. Kwa hii madhabahu kuko Mungu. Hii mimi naongea sa mtumishi wa Mungu.
Mungu aliana. Amen.
Na hii utukufu ibakie kwenye hii madhabahu.
Amen. Tengeneza.
Hii utukufu ibakie kwa hii madhabahu. Hii utukufu ibakie kwa hii madhabahu. Na ifanya sa mwanzilishi wa makanisa.
Piga makofi.
Na ifanya sa mtu mwanzilishi wa makanisa. Hii utukufu ya Bwana yenye mimi nasikia hapa isitoke hapa. Wa kutafuta Mungu amutafute Holy Spirit. Vilema vitembee hapa. Watu wa kwenda Bulaya waende hapa. Wa kufanya makubwa watokee hapa. Watokee hapa.